Bajeti ya mwaka wa 2024/25 imepunguzwa shilingi bilioni 11 kutoka bajeti ya mwaka wa 2023/24 ya shilingi bilioni 138.8 kwa sekta ya afya. Pamoja na hili, serikali inadumisha matumaini yake katika kuwa na mamlaka ya afya ya jamii kama mfadhili mkuu wa mfumo wa huduma ya afya kwa wote.
The Social Health Insurance Fund now will be important because it will afford all Kenyans a universal health care with more benefits. Reviewing the insurance schemes, especially looking at Edu, Afya, Indigents, Public Service, Police and Prison Commissions and independent offices.
Maswala muhimu yanayofadhiliwa na serikali chini ya mamlaka mpya ya afya ya jamii ni huduma ya msingi iliyotengewa shilingi bilioni 4.1 na huduma ya magonjwa sugu na hatari iliyopatiwa shilingi bilioni 2. Mgao kwa huduma za afya kwa wote umepunguzwa kutoka shilingi bilioni 18.4 mwaka wa sasa kifedha hadi shilingi bilioni 4.2 kwa mwaka ujao wa kifedha. Huduma za uzazi bila malipo pia zimekabiliwa na punguzo la shilingi bilioni 2.1 pamoja na bima ya matibabu kwa yatima, wazee na watu wenye ulemavu mkubwa. Kuhusiana na hitaji kuu la madaktari walioshiriki mgomo wa siku 56 kote nchini, serikali imeonyesha nia ya kuheshimu makubaliano yake ya pamoja ya mwaka 2024 na chama cha madaktari.
I have proposed Kenya shillings 3.7 billion for medical interns, Kenya shillings 406 million for training of health personnel, and Kenya shillings 8.6 billion for Kenya Medical Training Center.
Sawa na mwaka jana, shilingi bilioni 4.6 zimependekezwa ili kuimarisha mpango wa chanjo. Kenya hata hivyo, katika siku za hivi majuzi ilikumbwa na uhaba wa chanjo za watoto. Pamoja na mwelekeo huu, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha na Rais William Ruto wameshikilia kuwa watarekebisha na kuboresha mfumo wa afya. Ben Kerera, K24, Nairobi.